Naitwa Hungwe Wilson Msuka. Mimi ni mkulima wa mpunga pia na bustani za nyanya. Mimi nashukuru tu serikali kwa kutupa msaada kwa kumuua huyu kiboko. Huwa anatuasili sana kwa muda mrefu, ndani ya miaka 5 tunaathirika. Hawa viboko wapo wengi sana maeneo haya. Tunaomba msaada kwa serikali iendelee kutusaidia. Mimi nina eneo la hekari 4. Nimeathiriwa sana huyo kiboko. Nimeathiriwa hekari 2 za mpunga. Pia ilikuwa imekaribia kwenye eneo langu la bustani wa nyanya iko pale. Unaona? Lakini serikali naishukuru sana kwa kutupa msaada huu na iendelee kutusaidia. Mimi naomba tu ni hilo.
Una uzoefu gani wa kutumia nyama hii ya kiboko?
Hii nimeshaitumia, ni nyama nzuri. Ni nyama nzuri tu kama ya ng'ombe.
Kwa majina naitwa Hamisi Musa Gido, ni afisa mifugo katika kata hii ya Nyigogo ndani ya wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza. Na hapa tulipo ni kijiji cha Irungu ambacho kinapatikana ndani ya kata ya Nyigogo wilaya hii ya Magu. Hili ni maeneo ya wakulima, yani eneo la mashamba tunaita mbugani katika kijiji hiki cha Irungu kitongoji cha Moa. Kilichotokea hapa kama mwezi mmoja nyuma huko kulikuwa kuna malalamiko ya wananchi. Ili eneo limepakana na ziwa Victoria, lipo karibu. Haya maji tunaona ndo maji ya ziwa Victoria. Sasa kuna wanyama wanaoishi majini. Sasa kwenye mwezi mmoja nyuma kulikuwa kuna changamoto ya wanyama hawa viboko wanaotoka kwenye maji kule, kwa maana ziwani, kuja maeneo ya mashambani kuharibu mazao ya wananchi. Sasa taarifa zile zikafika kwenye ofisi ya wilaya, ndo kwa nani maelekezo ya wilaya ikatuma watu wetu wa maliasili ili waweze kufanya kama patrol kuangalia wanyama na kuona wanaathiri kiasi gani mazao ya wakulima. Baada ya kuona wanaathiri sana mazao ya wakulima hawa, basi ndio ikatoka amri au maelekezo kwamba wale waliozidi katika maeneo ya wakulima basi wapunguzwe, kwa maana wauliwe. Na ndio kilichotokea hapa leo hii asubuhi alfajiri, ndio wenzetu wa maliasili wakafanikiwa kumuona mnyama ambaye alitoka kabisa kwenye maji akielekea kwenye mashamba huku kwa ajili ya kuharibu mazao, basi ndo akafanikiwa kumpiga risasi. Na hapo unavyoona manake, kwa sababu mnyama vile vile ni kitoweo kwa wanadamu, kwa basi ofisi ikaruhusu basi wananchi wa maeneo haya japo wapate faida ya kula kitoweo hiki. Ndio hapa tunakiandaa na kukitengeneza kwa ajili ya kuwagawia wananchi.
Kitoweo hiki kina usalama kiasi gani na umekipima na ukaona kuna ni faida kwa wananchi kugaiwa?
Ya ndio maana mimi nipo, manake ofisi baada kupata taarifa kutoka watu wa maliasili, basi wakasema basi daktari wa mifugo afike katika eneo hilo aiangalie nyama kama inafaa kwa matumizi ya binadamu basi iweze kutumika, na ndio tupo hapa tumeicheki iko safi, na ndio maana tumetoa go ahead itumike na wagawane wananchi
Tatizo hili la kiboko limekuwa likiathiri kwa namna gani kwa wananchi hao wa kijiji cha hapa Ilungu?
Irungu. Hili nafikiri ni tatizo la mara kwa mara. Kipindi chote hiki cha kilimo kikianza, basi tatizo hili huwa linatokea na huwa wanawasiliana na wilaya na wanafanya utaratibu wa kwa mfano kama hapa sasa hivi wamempiga huyu mmoja, basi kawaida hao wanyama wanahama kabisa ile eneo. Kwa unaweza kukuta hadi msimu unaisha isitokee tena tatizo la namna hii. Kwa lugha tu nyepesi tunaita bandama. Sasa kama kuna changamoto, unaweza kukuta hii bandama ni nyeusi sana. Ikianza kuwa na weusi sana, maana yake huwa tunaanza kususpect baadhi ya magonjwa ambayo saini yake inakuwa ipo kwenye bandama. Kwa hii muonekano wake iko vizuri kama unavyoiona. Kwa maana yake ndo katika ukaguzi au katika inspection yake ya miti, maana yake hapa tunaanza kususpect hii nyama iko vizuri. Tunaendelea kuangalia na sehemu zingine za mnyama.
Naitwa Christopher Christiani, mimi ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka wilaya ya Magu. Tumeweza kuvuna mnyama kiboko ambaye alikuwa akisumbua sana katika kijiji cha Irungu, ambapo tumemleta afisa mifugo ameweza kumpima vizuri, tukakuta nyama yake inaweza kulika. Kwa hiyo nyama tunachofanya tunawapa wananchi wanakula. Labda ningependa kutoa ushauri kwa wananchi hawa kwamba waweze Zingatia ile mita 60 kutoka kwenye mto ili kuweza kujiepusha sana na hii hadha ya wanyama hawa. Na sisi kama halmashauri tunapambana usiku na mchana kuweza kuwadhibiti wanyama hawa, maana wamekuwa hatari sana wakati wa.
Majina naitwa Loiruk Moses, ni askari wa uhifadhi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Kanda ya Ziwa, kituo kidogo cha Mwanza. Leo hii tupo katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, katika kijiji cha Ilugu. Tunaendelea na lile zoezi letu la kukabiliana na wanyama wa pori wakali na waharibifu, hususan kiboko. Kwa kijiji hichi tumefanikiwa kumuua kiboko mmoja katika kijiji hichi cha Ilugu katika wilaya ya Magu, ambaye alikuwa akizua taharuki kwa wananchi, kutishia maisha ya wananchi pamoja na kuharibu mazao ya wananchi. Tumekuja katika kijiji hichi, tumefanikiwa kukabiliana na mnyama huyu kama unavyoona. Ni mnyama kiboko na ni mkubwa. Tumefanikiwa kumuua katika majaruba ya mpunga katika kijiji hichi cha Ilugu, na wananchi hapa wanapatiwa nyama kama maelekezo yaliyotolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Na nyama hii inagawiwa kwa kupitia utaratibu. Tumefanikiwa kumpata afisa mifugo na ametugawilia nyama hii na inafaa kuliwa kwa binadamu. Pia rai nitoe kwa wananchi kuhusu wanyama wa pori wakali na waharibifu hususan kiboko. Kiboko ni mnyama hatari ambaye anasababisha maafa kwa binadamu, pia anaweza kuharibu mazao ya wananchi. Pia nitoe rai kwa wananchi kuweza kutoa taarifa endapo wanyama wa pori wanaweza kuonekana mahali popote, ili askari wa uhifadhi wa wanyamapori TAWA tuweze kufika eneo hili na kuweza kukabiliana na wanyamapori hawa.